Kulikuwa na mtu mmoja amesema, yaani watumishi wa nabii wakihubiri tu lazima mtaje nabii. Nabii amekuwa Yesu, usinitaje. Lakini ukihubiri lazima tu utakuja, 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 utanitaja. Mungu amesema ufanyaje? Utanitaja tu. Kwa mfano mimi nahubirigi, namtaja babangu wa kiroho. Si mnasikiaga? Au hamsikii? Hata kama yule baba yuko duniani nitamtaja tu kwa sababu alifanya miujiza kwenye maisha yangu. Sijui kama wewe unaelewa kwamba uko na nani. Hebu muulize jirani yako, wewe uko na nani? Hapa ukai na mwalimu. Haukai na nani? Unakaa na baba unayemweleza matatizo yako, jambo lako, akalitatua. Na ndio maana ukiondoka kwa baba lazima utarudi tu kwa baba, kama yule mwana mpotevu.
Ongeza shangwe zaidi.
Umesikia lile somo lilofundisha la mtume? Umesikia hilo somo?
Amen.
Ina maana Elisha alikuwa na baba. Baba yake alikuwa ni Eliya. Akamwachia roho. Alipomwachia roho, Elisha kaendeleza nini? Kazi. Haya, leo tusiende kwa Elisha, ni mbali. Mimi na mtume, mimi na mchungaji, mimi na mwinjilisti. Nimewapa roho, wanaendeleza nini? Kazi. Sijui mnanielewa. Kama mimi narukarukaga hivi, utamkuta tunaye mtume anarukaruka hivyo hivyo. Kwa nini unamkubali? Kwa sababu alikuwa na ile roho. Ndio maana yule mwanamke akamwambia, umetutunza namna hii, tukutendee nini? Na mtume alikufundisha kwamba uwe unatenda mema. Mtu ambaye sio mtoaji ni ngumu sana kupokea. Ngumu sana. Wewe hata ukiwa mchoyo kwa majirani zako, siku umekosea hauna chumvi, hawakupi. Hasa kama utoe sadaka hata chumvi utatoa kweli? Hawakupi. Mchoyo. Nasema yule mama, ile nyumba ni wachoyo sana. Usikubali. Hebu toa, kuwa mtoaji, kuwa ni mtu wa kutenda mema kwenye maisha yako. Sijui mnanielewa. Mpigie Yesu makofi zaidi. Mimi ni mausia nakupa tu kwamba utaenda kanisa hii, utaenda hapo, utaenda hapo, utaenda hapo. Kama hujatatuliwa matatizo, ujue ulikuwa umeenda kwa walimu. Hebu sema nilienda kwa walimu. Lakini ikatokea kuna kanisa moja ambalo limekutoa mapepo, limekutoa nini? Shida zikaondoka, ukaanza kunyooka, ukaanza kubarikiwa, ukaanza kukubalika, ukaanza kujua kusali, kujua kufanyaje? Usiku ulikuwa usali, lakini umeanza sasa hivi kungoroma. Ujue tayari umepata baba, umepata baba, umepata baba, umepata baba, umepata baba. Amen. Kwa sababu lazima roho ya baba ingie ndani yako ili ujue kusali. Mpigie Yesu makofi zaidi. Na pia alizungumzia kwamba watu wengi, kuna watu hapo ambao ni watoaji wazuri. Sasa watu ambao wamekuwa watoaji wazuri wanafanikiwa sana. Wanafanikiwa? Kwa nini walokole wanakuwa na shida? Walokole wanakuwa na shida kwa sababu mchungaji wao hawafundishi kutoa. Mchungaji ukienda kwenye kanisa watu wako 100, lakini ukiangalia kanisa maskini watu wamepauka. Sasa ukimuuliza mchungaji, kwa nini usifundisha watu namna kumtolea Mungu ili wabarikiwe? Akasema ukisema hivyo mtumishi, wanaondoka kanisani. Wanaondoka wapi? Sasa nikamwambia utakaa na watu maskini mpaka lini? Hebu nipe siku moja nihubirie watu. We. Aliponipa siku hiyo alikuwa amekaa hapo. Alikuwa amekaa, nikapiga injili, nikatoa mapepo ya umaskini na mapepo mengine ya kupauka. Unajua kuna mtu ambaye anapaukaga hata akipaka mafuta inachuja, ngozi inachuja. Nikayatoa.
Kila mtu anasema kanisa nzima, yaani kanisa nzima ina mapepo ya kutosha. Nilivyowatoa wote kabisa, nikaanza kugusa kwenye matoleo. Siku hiyo tulipewa mpaka friji 3.
Ongeza makofi na vigelegele.
Tukapewa TV 2, friji 3, tukapewa 500,000. Nikamwambia mchungaji, si hapa mzigo aisi. Kwa nini hujui kuhubiri? Akasema naogopa eti kwa sababu wanaondokaga kanisani. Akaniambiaje, wewe sasa hawaondoki kwako kwa sababu kuna kitu uliwatendea. Tunarudi hapo hapo kwenye round about. Hebu sema round about.
Round about.
Kuna kitu ulifanyaje? Ndio mchungaji akaniambia nipe na mimi nchi sasa, ili nikifanya hivi kama wewe kanisa lipendeze na watu wafunguliwe. Nikaombea watu walikuwa na kazi. Siku ya pili tunaingia kwenye huduma hiyo, watu wameshapata kazi. Yaani wengine wanapigiwa simu hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umaskini saa nyingine inaletwa na mapepo, wachawi, waganga wanawafunga, wanachukua nyota za watu. Wakichukua nyota za watu wanakutumia wewe, unaonekana kwamba wewe ni unatembea tu, lakini huonekani, wao ndio wanaonekana. Lakini tukiwapiga hawana nguvu yoyote. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo tukapewa kwenye kanisa ambalo linapataga 15,000, watu wengi. Akasema nabii, nikamwambia kwanza chukua hiyo 500,000 kwanza, hiyo wewe ficha hiyo. Akaniambia sasa hajui hata kuficha hela. Hajui. Nikamwambia wewe kaa naye kwanza, ngoja tupige kazi. Tukapiga tena kazi. Siku hiyo nilipopiga watu wakaongezeka. Tukajaza watu. Tulivyojaza watu, walipojaa wakaja watu wapya kabisa. Nikaanza kutangaza sasa, nakumbuka jana watu walitoa sadaka, nimeona wengi walipata kazi. Naomba ushuhuda watu wawili. Mmoja akafanya hivi, baba mimi nimeshapigiwa simu naanza kazi kesho kutwa. Mwingine kazi, ngoja tulia, ngoja. Sasa ngoja nikwambie, kazi lazima itafanyika. Hebu mshangilie Yesu Kristo Nazareti. Mwingine akanyosha mkono, mimi nimeshapigiwa simu. Mwingine kama watu watano hivi. Wale waliokuja wakapata moyo. Nikamwambia mchungaji utahubiri? Akaniambia nakukabidhi kanisa kabisa. Nikapiga siku hiyo kanisa ambalo lilikuwa linapata 30,000 20, tukapiga tukawafundisha watu, watu wakaleta ng'ombe 3.
Chapa makofi na vigelegele. Kwa mafundisho watu wakapokea na wakatoa sadaka.
Nataka nikufundishe ile somo la mwanamke Mshunami. Mama mmoja akasema hapana, hii neema hivi. Akaenda akaleta ng'ombe 3. Mwingine mbuzi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Mchungaji akaniambia hizi sadaka tupeleke hapa. Nikamwambia karundike kwako kwa. Bwana asifiwe sana. Kwamba ukigusa maisha ya watu hakuna mtu maskini hapa. Nikikuombea ukitoka unaenda kuvuna kule, na ukivuna kule unafundishwa kutoa, na ukitoa utapata tena. Kwa mfano sasa hivi jambazi akija hapa akasema nataka milioni 3, amtoi hapa sasa hivi. Kama mtoto anawaua wote. Utasema naye hapa laki, mwingine laki, itapatikana hela sasa hivi hapo. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kwa nini tunafundisha utoaji? Kwa sababu Mungu ndiye anakufungulia njia. Kwa hiyo kwenye neema kubwa kama hii unatakiwa uwe mtoaji ili upokee, upeleke baraka nyumbani kwako ili kufanye kazi, kwa sababu hii upako watoto wako wanahitaji, mume wako anahitaji, ndugu yako anahitaji, kila mtu anahitaji kwenye nyumba yako. Amen.
Vigelegele.
Sio wewe mwenyewe. Sio wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa mchungaji akaniambia nimiminie mafuta mbele ya waumini ili wajue na mimi nitafanya kama wewe sasa.
Nikamwambia mna shida. Nikamtangaza mbele waumini, nikammiminia mafuta. Kanisa limekuwa. Akaja kubadilika akawa mtume. Akawa nini?
Mtume.
Mtume. Akawa mtume. Nilivyotoka hivi kazi amefanya vizuri. Kwa hiyo shikana na mtu mwenye neema ya Mungu. Ile neema ya Mungu itakuja nyumbani kwako. Neema ya Mungu itakuja kwako. Neema ya Mungu itakuja kwa watoto wako.
Amen.
Neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako.
Amen.
Hauna kazi utapata kazi.
Amen.
Unanyanyaswa hutanyanyaswa tena. Unalia hautalia tena, ni kucheka na kufurahi.
Ongeza makofi na vigelegele.
Haleluya. Pokea kucheka kwako na kufurahi.
Amen.
Pokea kucheka kwako na kufurahi.
Amen.
Pokea kucheka kwako na kufurahi. Pokea furaha katika jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu waliopokea. Ongeza kelele za kinabii zaidi na zaidi.
Nani amefurahi? Mwambie jirani yako umefurahi. Sasa leo tutawatia mafuta. Mimi leo sikemei mapepo kwa sababu mtume ameshakemea kemea. Ila nitakutia mafuta uinuke kwenye biashara yako. Naongea na mmoja hivyo.
Amen.
Narudia tena, naongea na kanisa. Uinuke kwenye biashara yako
Amen.
pia upate kibali.
Amen.
Pokea kibali.
Amen.
Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali.
Amen.
Kibali pokea. Watu wamekuchukulia kibali. Pokea kibali.
Amen.
Pokea kibali. Pokea kibali.
Amen.
Hii ni saa ya kwenda kutoa kibali. Amen.
Makofi na vigelegele kwa mafundisho ya kupokea kibali.
Sasa maombi yakianza hapa, tutazitupa na zile sadaka tulokuja nazo. Sasa tutoe kwanza sadaka, alafu tuingie kwenye maombi. Lake. Yupo? Yeah? Tuko pamoja? Pigia Yesu makofi zaidi.
Amen.
Kwani kuna mtu anaumwa? Kuko shwari? Eh? Umepona? Eh? Tangia umeombewa umepona rafiki?
Ndio, nimepata unafuu, nimepona.
Sawa. Hebu simama. Kwa hiyo tangia uombewe sura imetulia. Unamwambia nini Mungu juu ya maisha yako?
Ninashukuru Mungu kwa kukanyaga madhabahu haya na kupona, maana nina miaka 5 nikizunguka.
Ndio. Miaka 5.
Miaka ni 5.
Makanisani,
Makanisani,
Loiboni, na Loiboni.
mahospitali, ndio hivyo hivyo.
I say, huyu Mungu wangu jamani, hebu angalia ngozi ilivyooza.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya ishara na miujiza inayotendeka mahali hapa.
Alafu mtu anakuambia, kwa nabii sijui eleweki. We ndio eleweki.
Amen.
Huyu hapa miaka hiyo sasa hivi anamtukuza Mungu. Sikiliza, uchawi umeshindwa. Unawaambia wa nini watazamaji wanaokutazama kwenye video, kwenye television yetu?
Ninachowaambia ni kwamba watu waache kuzunguka, wamlilie Mungu tu.
Yeah.
Wamrudie Mungu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndiye anaweza kila kitu.
Sawa. Miaka mingapi? Yaani alikuwa lali huku kuna waka moto hivi. Miaka 5. Alafu mtu anakuja na kudanganya, mtukane nabii, sema nabii hafai. Mimi utanikuta naendelea. Mungu anayenitumia, huyu ni Mungu anamponya. Si ndio hivyo?
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu anafanya kwenye mikono ya nabii.
Sasa leo nakutia mafuta ya kubadilisha sura yako, sawa? Sawa?
Maombi yangu
Tengeneza mwenyewe. Tengenezea mafuta.
yafike kwako, moyo
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya ishara na miujiza. Ongeza kelele ya watu waliobarikiwa.
haja yangu nifanye
Alikuwa lali huyu mzee. Alinishuhudia pale akaniambia usiku kucha uso inawaka moto, mwili haifai. Miguu inaendeleaje sasa? Hebu tembea hivi nikuone. Sawa.
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya matendo makuu. Bado hujashangilia. Bado hujamshangilia Mungu wa mahali hapa. Ongeza kelele za shangwe.
Sasa ingine mpaka kwenye miguu. Ngoja weka mkono hii. Ngoja miguu iko wapi? Haya. Paka kwenye miguu, sawa? Sawa?
maombi yangu
Pitisha mkono hivi.
ifike kwako.
Umepona wewe. Mtu ameletwa yuko hivi. Yuko hivi. Leo amenyoka. Usimtukane Mungu wa Israeli ukomboe.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Baba Yesu.
Lebala. Mzee anaendeleaje?
Salama kabisa.
Yuko salama?
Ndio.
Sasa hivi analala vizuri?
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Kabisa.
Unampa nini Mungu? Sifa na utukufu au na ng'ombe?
Tutakuja kumtolea tu shukrani.
Tutakuja shukrani.
Ndio.
Tunataka dume hapa.
Usiogope.
Ukishapona hapa ni dume. Lebala usije kaondoke hapa mpaka nikuruhusu.
Usiogope.
Kwa sababu utakuwa unadaiwa na Mungu. Ndio ile Mtume Baraka anakuambiaje? Yaani mtu akishaomba nimpeni. Amen. Pigia Yesu makofi. Uponyaji umeanza. Lakini nyinyi hamshangilii. Niambie unakutendea nini mwanangu?
Mimi naumwa.
Unaumwa nini?
Upande mmoja huu unakufa.
Oh, pole sana. Inua mikono yako juu. Pepo paralyze kimbia. Ganzi yote hama, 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 hama. Majini kimbia. Toka, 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 toka. Toka.
Yesu makofi na vigelegele.
Moja kazi, mimi niko shambani hapa, nalima, nalima. Nini? Amen. Naendeleaje?
Nashukuru Mungu. Mimi ndio yule mtu ambaye nilikwamba hela niende kwa mganga.
Ni wewe ndio ulikuwa unaenda kwa mganga?
Nilikwamba hela nipe niende kwa mganga.
Oho.
Yeah. Nilikuwa na tatizo la figo.
Ndio.
Ukaniombea. Nashukuru kwa niambia nije mkesha.
Sawa.
Nashukuru Mungu toka 2024.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni mzima wa afya, nimerudi.
Hamna tena figo wala nini?
Hakuna operation iliyofanyika, ilikuwa Jumatatu.
Hamna operation.
Hakuna.
Sikiliza hiyo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Umesikia hiyo?
Amen.
Mtume njoo eti nyuma yangu. Nakaa kwenye kona nini? Je, umekuwa mchawi? Sasa wacha nakaa kwenye kona ya nini? Kaa na mimi hapa. Nikwambia gusa hapa.
Mimi ndio kuomba hela siku ya muonaji.
Ndio.
Tukiwa kule chini pale. Nikamwambia naomba hela kuombesha, ombewa sana. Nataka niende kwa mganga Ugweno. Kwa sababu nilikuwa na ramani tayari ishakamilika.
Pole sana, pole sana. Lakini sasa hivi umepona.
Na sasa ni mzima, sikufanya operation.
Ndio.
Ushahidi kwa sababu nimerudi sasa hivi niko hapa nyumbani.
Ndio.
Nataka nije na ushahidi wa zile document za Mount Meru.
Vyeti
Ziko nyumbani kwa sababu leo kuna mtumishi wako mmoja.
Sawa kabisa. Ndio.
Napenda kuja hapa natoa sadaka, sijui kwa wapi. Ameniambia leo umekamatika hapa. Hakuna kutoa sadaka na kuondoka.
Basi atakuwa ameondoka.
Yuko wapi? Yupo.
Yupo.
Nakuomba uje mbele hapa. Huyu ndio shahidi wangu wa kwanza huyo. Yupo.
I see.
Amekaa kule nyuma kule hivi. Aje hapa, ushahidi ambao umekamilika.
Imekamilika kabisa.
Kwani tuchore?
Jamani. Hebu njoo. Yuko wapi jamani kama mnajulikana ndio hivyo njoo.
Kuna mtumishi yuko hapa ndani hapa kaniambia.
Ndio huyo hapa.
Huyu mmoja huyo hapa. Ananiambia hakuna kutoa sadaka leo, kaa usikize neno kwa sababu nimetoka mjini. Shule niko.
Sawa.
Nataka nishuke nyumbani kwa sababu nimepita hapa Nikaja nikaloga kwanza, nikaenda mjini.
Sawa.
Afu nikatoka mjini, niloge, afu nirudi nyumbani.
Unarudi nyumbani.
Huyo hapa.
Sawa, sawa. Kwa hiyo ni mshahidi wa kwanza kwamba umepona figo.
Huyo hapa.
Sawa. Kwa hiyo hebu niambie, huyo alikuwa na, unakumbuka alikuwa na matatizo gani?
Ndio baba, ni ndugu yangu. Ndio alikuwa na shida ya figo. Na alikuwa anatakiwa afanywe operation.
Operation.
Ukamwambia aje akeshe wiki 2.
Ndio.
Akaingia mkesha.
Ndio.
Na amepona, hajafanyiwa tena operation.
Lakini sasa hivi unajua kuomba.
Nashukuru malaika wa zamu.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Ongeza kelele za shangwe kwa ajili ya ishara na miujiza.
Ni wafanyabiashara nyie? Ni wagonjwa? Sogea basi. Haina shida. Unaumwa wapi? Mguu. Toka shetani kwenye mguu wa mama huyo. Piga, toka, kimbia. Malizia huko. Nini? Sawa, shika tumbo yako. Touch. Nenda. Nini? Macho. Nyanya. Pepo umekaa kwenye macho mpaka kichwani. Touch. Kimbia. Ama. Toka. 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 Haya. Nini? Jamani. Sasa tutafanya kile kitu. Anaumwa nini huyu? Nini? Nguvu. Pita kwenye kimvuli ya nabii. Touch. Hey. Nini?
Yale macho baba yanasumbua.
Si uliombewa na baraka hapa ise?
Niliombea lakini baba kwa leo niliniambia nifanye operation.
Usifanye operation ngoja. Paka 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 hiyo. Paka hiyo. Nenda kakae mara moja. Chap chap nini? Mguu. Nyosha hiyo mguu wakati ukiwa hapo. Nyosha, nyosha chap chap. Touch. We chini. Kimbia. Kimbia. Get out. Get out. Haya, kimbia. Kimbia wote. Kimbia wote. Hama. Hama wote. Hama wote. Hama wote. Achia mguu. Mguu bandia na ngoa. Touch, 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 touch. Nyinyi mnashikaje watu? Wewe, mnashikaje? Kamata mtu hii. Fanya hivi. We, fanya hivi. Fanya. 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 Nitoe nyoka. Piga. Sogea. Piga manyoka yote ya kichawi wewe. Njoo uone. No, tutapambana, unaweza. Unaweza kupambana. Wewe unaweza. Nakupiga. Fire! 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 Pokea moto! Pokea moto! Touch! Toka! Nyoka wote nang'oa, nang'oa, nang'oa. Sogea. Nang'oa, nang'oa. Nini? Nini wewe? Sio kirahisi. Ni rahisi. Ni rahisi. Nakwambia ni rahisi. Ah, mna kitu. Wewe, sogea. Funga chapo, achia. Achia. Achia, mwachie. Piga. Nang'oa. Touch wewe.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Nini? Na ku touch. Choma. Touch. Cha mguu. Achia. Achia mguu. Nang'oa falme zote. Toka.
Chapa makofi na vigelegele. Kongamano linaendelea ndani ya siku ya tatu.
Ni kwamba tunaanza na wagonjwa eh? Biashara. Sasa wagonjwa wameshabana hapa eh? Sawa. Anaumwa. Anaumwa nini? Kifua.
Nyama za pua na mdomo.
Ah, pole sana. Pole sana. Mweke puani, eh? Shika. Nenda kakae mweke puani. Nini? Elimu pokea. Wewe ulikuwa una shida gani? Ulikuwa unaumwa upande. Nyanya mkono juu. Touch.
Sawa. Kimbia. Paralyze. Paralyze. Sikia, kwa sababu una masikio shetani, hautakaa ndani ya huyo baba katika jina la Yesu. Hutakaa tena. Makofi hakuna.
Ongeza shangwe zaidi, shangwe za kinabii. Haleluya! Hebu ulimi wako ujae kelele katika hema hili.
MC, tunakufuta kazi. Tunakufuta kazi sasa hivi. Nakufuta. Au ni basi na mtume amekuombea msamaha. Sasa huu kanisa imenyamaza hivi na wewe umenyamaza. Kuna angalia ishara unizoei jamani. Unajua tu hizi zipo tu.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Ongeza makofi ya uponyaji.
Tapisha huyo. Sogeza, sogeza. Tumalizie wagonjwa wasiongezeke. Nini?
Alafu ganzi inaingia kwenye mikono na
Sawa, nyanyua mikono juu. Kwa nyuma yake. Touch! Touch! Mapepo yote kimbia kwa sauti. Toka, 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 toka. Toka kwa sauti. Toka, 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 toka. Taratibu. Mpaka niwafundishe kazi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Hautasikia tena, sawa? Na kesho ingie. Nini? Chembe ya moyo. Imepandishwa. Imeshuka. Nyanyua mikono juu. Touch! Nenda. Nini?
Tumbo ni kila sishibi.
Una?
Nikisikila sishibi.
Hey, so jini hilo. Toka! Hey, hilo ni jini hilo. Wewe ndo unakula nini? Toka! Hey, ashibi. Weka kama pipa. Ametapika. Unaumwa, ulikuwa unaumwa nini binti?
Unaniuma usiku kucha.
Umepona? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kuna jini limekaa kwenye kitanda yako na lipeperusha katika jina la Yesu. Roho mauti kimbia. Pokea watu, weka chini. Pokea watu, hawana nguvu hao. Piga! Touch! Pokea watu, usifanye.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Mchapie Mungu wa Bentu makofi na vigelegele.
Watu wakiumia tutawahubiria kina nani? Shika mtu hata akichafua suti. Si unaona hata mimi nimechafua. Njoo. Haushibi ni nini nakula chakula? Eh? Nyie majini mnakula? Eh? Sogea. Nini?
Unaniuma sana, nasikia maumivu makali sana.
Toa viatu. Tembea mpaka pale. Kuna kitu kitatoka kama sindano. Pigia Yesu makofi zaidi. Pigia Yesu makofi zaidi. Pigia Yesu makofi zaidi. Pigia Yesu makofi zaidi. Sawa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya ishara na miujiza.
Nyanyua mikono juu. Kuna jini liko tumboni. Touch! Touch! Achia tumbo. Achia tumbo. Achia! Touch! Shetani, huna mamlaka yetu.
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza kelele za shangwe kwa ajili ya ishara na miujiza.
Naomba uombe mamangu anaumwa sana.
Naumwa nini?
Baba, sijawasha simu tangia asubuhi, niliambiwa anaumwa sana jana. Sijauliza anaumwa nini.
Wana roho mauti, pita hapa.
Nimesema hivi.
Wana roho mauti. Sogea.
Mwaka huu haponi.
Sogea. Mwaka huu afanyaje?
Mwaka huu haponi.
Kwa nini?
Nimeshasema mwaka huu haponi.
Kwa nini haponi?
Mwaka huu haponi.
Ah, sasa hivi tu anapona. Tutampigia simu.
Mbona kama mwaka huu haponi?
Nini unaangalia wengine, wengine wanavita na wewe? Nini? Wewe mwache huyu aendelee kuhangaika.
Mguu unaniuma. Mgongo na hapa hivi.
Matatizo ni mengi.
Na macho ya huyu. Roho mauti iliyokaa kwenye miguu. Haya, kimbia. Achia, achia. Nini wewe? Nani anasema?
Mimi hapa.
Wewe nani?
Mimi ndio jirani, ndio mke mwenzake mimi hapa, ndio jirani.
Ni mke mwenzake?
Nimesema mwaka huu haponi.
Una nguvu kweli?
Sana.
Una uwezo?
Na nguvu ya kunywa tu lakini uniwezi.
Nani? Una Ya kunya?
Na nguvu ya kunywa lakini uniwezi. Lakini uniwezi.
Nini pepo linazungumza?
Ongeza makofi na vigelegele adui zako wanapopigwa namna hiyo. Ongeza kelele za shangwe.
Hebu mpigie Yesu makofi jamani.
Amen.
Wewe unazungumza nini wewe?
Hivyo.
Kwamba wewe humwezi kumng'ata wewe. Una nguvu gani wewe?
Mama yake safari haponi.
Nitakupasua dakika hii.
Sasa hivi. Unaijua?
Anapona.
Nimesema. Nimeapa nini?
Nini? Sawa.
Mwaka huu haponi.
Simama wewe. Haponi nini? Una uwezo.
Chapia Yesu makofi na vigelegele anaponyanyuka namna hiyo. Ongeza kelele za shangwe kwa ajili ya uponyaji.
Wachawi wanauliwa barabara.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele.
Amen.
Lazima wapigwe ndani ya kongamano hili.
Ongeza kelele za shangwe.
Touch. Touch. Acha mguu kulia.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kelele kwa watu waliobarikiwa.
Wafanya biashara line moja hapa. Wafanya biashara jamani. Kama sio mfanya biashara usiingie kwenye mfumo. Sogea mbele. Wapange. Kwa line hivi. Fanya biashara. Line hivi na ingine nyuma na ingine na ingine na ingine ili tuweze kupita katikati. Nadhani wachungaji mitume wanajua kuweka vizuri. Sawa? Sasa jaza mafuta. Tunasema kwenye kazi yako tunaambukiza kibali. Kama una kibali, jiandae kesho watu kujikusanyika kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Kila mtu atakupenda, kila mtu atakujua, kila mtu atakuona wewe ni wa thamani. Na utakapotiwa mafuta hayo, kuna nguvu ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Hebu anza kusambaza mafuta upako pale. Chi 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 chi. Moja moja kuja huku. Hapa. Umepita. Tone moja tu. Pokea kibali. Pokea kibali. Kuna nguvu inaondoka sasa. Kuna nguvu inaondoka kwako. Kuna nguvu inaondoka kwako. Kuna nguvu inaondoka kwako. Kuna uchawi inaondoka. Kuna uchawi inaondoka. Wakati nazungumza kuna nguvu inaondoka ambayo imekunyang'anya kibali. Kuna nguvu inaondoka. Kuna nguvu inaondoka. Waliolala chini. Kuna nguvu inaondoka. Inakunyang'anya kibali. Touch, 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 touch. Pokea moto. Waliokunyang'anya kibali, achia, achia kibali ya mama. Touch, touch. Wale waliotiwa mafuta watakuja mbele. Touch, touch. Tunaomba nyimbo ya kibali. Wale waliotiwa mafuta huku nyuma wasogee mbele. Wale ambao nimewagusa waondoke. Sema napokea kibali changu, kibali changu leo, watu wanione leo, watu wanione. Haya, pokea kibali, haya, pokea kibali. Ulikuwa unakataliwa, haya, pokea, pokea. Unakataliwa na jirani, unakataliwa na watu, haya, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Touch.
Weka chini haraka. Touch, touch, weka chini haraka. Touch, chap chap. Amen. Pokea, pokea. Touch, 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 pokea kibali. Touch, pokea kibali yako. Touch, pokea kibali yako. Touch, pokea kibali yako. Touch. Sogea. Kuna kitu. Kuna utajiri umenyang'anywa. Kuna utajiri, kuna utajiri, kuna utajiri. Huyu mama ana kibali ya kushika pesa, lakini kuna kitu kimenyang'anya. Sasa mwisho leo. Nang'oa! Nang'oa! Ng'oa! Pokea kibali katika jina la Yesu. Touch! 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 Pokea, pokea kibali. Pokea kibali. Sogeza huyo. Sogeza huyo. Kuna utajiri wako umenyang'anywa na wachawi. Sogeza. Na amenyang'anywa uchawi nani? Amenyang'anywa mali kwa sababu yeye anawapiga wachawi na mimi nawalipiza. Nawalipiza! Moto! Ah, moto! Ah, moto! Ah, moto! Ah, moto! Fire! Fire!
Mwambie atoke le mara.
Unasemaje? Atoke wapi?
Mwambie atoke kwenye anga letu.
Atoke wapi?
Kwenye anga letu le mara.
Mtume, umetoa mafuta kwa wote? Sasa pokea kibali. Touch! Touch! Kuna kitu kile kiko tumboni. Touch! Achia. Touch! Pokea kibali. Pokea. Kuna duka yako kile kifunguo nafunga. Touch, achia hiyo duka. Achia. Touch, achia hiyo duka. Touch, achia hiyo duka. Touch, achia hiyo duka. Touch, pokea. Weka chini, chap chap. Wacha hiyo duka. Touch. Kibali ya biashara. Hauna kibali ya biashara? Haya, pokea. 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 Touch. Touch. Kuna kitu kiko mikononi mwako. Iko hapo mkononi mwako. Touch. Poga moto. Poga moto. Poga moto. Poga moto. Kuna kitu kwenye mikono yake. Sogeza. Fata mhubiri. Touch. Achia kibali cha biashara. Touch. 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 Roho mateso kimbia.
Chapa makofi na vigelegele. Watu wakiwa wanaendelea kupakwa mafuta ya kufunguliwa kwenye biashara.
Touch. Sogeza yule, kuna duka yake moja ambayo ina shida. Kuna biashara yake. Natangaza kufanikiwa. Leta mafuta. Ongeza hapa. Yeah, safi.
Afunge ili asikuamini wewe.
Eh?
Afunge ili asikuamini.
Ah.
Utamwambia babako wewe kitu wewe.
Na piga, piga, ngoa. Pokea. Touch. Njoo, una roho maskini. Touch. Roho maskini kimbia. Touch. Kimbia. Roho maskini. Majini makaburini kimbia. Kimbia. Wewe acha nini? Wewe mwachie. Atakubukiza wewe. Wewe achia. Wewe achia na kupiga. Kamata. Piga. Sogea usimguse. Majini atakuja kwa wewe, sogea wewe nitamleta mwenyewe. Piga. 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 Oka. Sogeza. Sogeza, sogeza. Na ng'oa kuanzia miguuni. Oka. Achia.
Natoka.
Achia.
Nimekubali.
Achia.
Natoka.
Achia kila kitu.
Natoka.
Achia.
Natoka.
Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka.
Chapa makofi na vigelegele.
Ongeza kelele kwa watu waliobarikiwa.
Wachawi wakisarenda mbele za Yesu.
Amen.
Touch.
Watu saba washangilie ndani ya Yesu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya miujiza.
Ambao hawajatiwa mafuta waendelee kuja. Wote mtapata. Ni kwa zamu. Kama umeshafika hapa usirudie hapa. Njoo, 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 njoo. Kimbia mbele. Wafanyakazi. Wafanyakazi wa kuajiriwa wako wapi? Naomba nikumbushe. Wafanyakazi wa kuajiriwa ambao wameajiriwa. Lakini wafanyakazi, wewe usiogope, nitakuita.
Wala usikate tamaa. Wafanyakazi wa kuajiriwa, hata kama hujaajiriwa, watu wanataka kukurusha. Njoo mbele. Tia tia tia. Tia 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 mafuta. Tia mafuta. Sema leo napokea kibali changu. Hata nikubalike sasa. Leo leo naenda kukubalika kwenye pesa yangu ambayo walioshikilia, hazina yangu. Sema hazina yangu iliyokamatwa na wachawi, iliyokamatwa na wachawi, iliyokamatwa na wachawi, hazina iliyokamatwa na wachawi, moto inapita, moto inapita, hazina iliyokamatwa na wachawi, biashara yako, nyota yako. Touch. Kuna nguvu ya giza hapa. Touch. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Touch. Kibali iliyochukuliwa na wachawi. Touch. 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 Kamata. Touch. Kuna kibali chako. Touch. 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 Pokea. Touch. Pokea. Touch. Pokea.
Wakishaguswa mbele waende, wafuate wa nyuma. Ongeza makofi na vigelegele wakati watu wanaendelea kufunguliwa ndani ya hema.
Sogeza huyo. Na kupiga, piga, ng'oa, ng'oa falme za giza. Na piga chini la tumboni. Jini la waganga na ng'oa. Jini la waganga na bomoa. Bomoa, bomoa, bomoa. Wala tumboni kwenye kitovu na ng'oa. Waka, waka, usifiche. Na ng'oa hiyo roho. Na ng'oa, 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 ng'oa. Kamata, kamata. Touch, touch. Piga. Ng'oa. Kuna jini liko tumboni, ngoja ning'oe. Achia baraka. Achia, achia, achia. Touch. Huwa kabisa ino. Kamata. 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 Weka chini. Weka vizuri. Pokea. Touch. Touch. Pokea baraka. Kibali. Touch. Touch. Hauna kibali. Una kibali kwa muda. Touch. Touch. Achia. Mwachia binti hiyo. Achia. Kwa jina anakimbia. Ole kamata kibali chake. Na ngoa, na ngoa. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Piga. Kamata. Kaa tayari, kaa tayari. Touch. Touch. Pokea katika jina la Yesu. Nini? Nini? Tia mafuta. Nyunyiza hapa. Inatosha. Wewe, sogeza. Sogeza kwa. Kuna huyu hapa, kuna kitu kimechukuliwa na ndugu zake. Touch. Oh, kuna kitu kimechukuliwa ndani yako. Touch. Kibali. Kimbia. Touch. Kamata. Touch. Touch. Pokea. Kuna kitu kimechukuliwa kibali ndani yako. Touch. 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 Sogeza, sogeza. Pokea mtoto wewe. Mbona mnafanya kazi mzazi? Sogeza mtoto, sogeza mtoto. Sogeza mtoto. Achia. Huyu nini? Touch. Touch. Kimbia, kimbia, sogeza watu. Wewe utakutiaje mafuta umemkosea nabii? Alafu unataka mafuta ya nabii? Hujaomba msamaha kwa nabii. Kakae kwanza, akili ikija tutapatana. Nenda kwanza pale. Huwezi kutiwa mafuta na nabii wakati umemkosea nabii. Umefanya hiyo kwanza. Nenda kwanza pale, tukimaliza kazi utakuja kivyako. Wewe ni mtoto wangu. Kaa.
Kaa kwanza pale. Kaa hapo kwa Masai hapo, hapo karibu hapo. Mpe kiti ya mbele hapo. Huwezi kutoa mafuta wakati uko kinyume. Yatakuua hayo mafuta. Sasa sitaki ufe. Yatafanyaje? Yatakupaka uwe na tayari mwanangu. Nini unataka? Kibali. Touch. Kimbia, achia. Touch. Touch. Achia nyota yake. Kamata. Kamata hiyo.
Chapi Yesu makofi na vigelegele. Wapi kelele za watu waliopokea vibali?
Yule ambaye mamake alikuwa anaumwa nini? Yule ambaye mamake alikuwa anaumwa yuko wapi? Mziki, mziki, mziki. Mamako anaumwa nini? Hujaambiwa?
Baba, mimi sijaambiwa anaumwa nini.
Pita mbele. Achia huyo mama wewe. Toka, unaongea ongea nini? Toka.
Kitu kaki mfeli.
Sogea, usimguse. Kwa nini unapiga watu? Sogea. Yaani kuna anataka kwenda na mtu. Anataka kwenda na mtu. Eh? Ukimgusa unampa nguvu ya kupambana. Malaika mlete hapo mbele. Chap chap. Haya. Fanya hiyo kitu unaifanya. Utachomwa na msumari wewe. Haya.
Wapi makofi na vigelegele? Chapi Yesu makofi na vigelegele.
Sema wameanguka.
Wamedondoshwa chini. Amen.
Sema wameanguka.
Wameanguka.
Amka.
Amen.
Amka haraka. Mama nyanyua.
Wanatakiwa watandikwe sana.
Nini unapiga push up?
Sukari na pressure safari zitaua watu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya ishara na miujiza.
Unikumbushe ni watu gani natakiwa kuwaita. Nyanyua huyu. Kwa sababu hao jamaa ndio wananichanganya. Mara push up mara nini. Hawa jamaa ndio wana. Wewe amka wewe, unapumzika nini? Ni kwako hapa. Toa hiyo kuboshori aisee. Ina maagano hiyo. Hiyo sasa ukitoa ndio inachanganyikiwa kabisa. Malaika mshike. Kamata. Kamata. Lete hapa. Lete hapa. Simamishe. Touch. Kamata.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Wanapigwa haswa. Ongeza kelele za kinabii.
Anakuja, amekuja kwa sura mbaya.
Sema ni mwendo wa kuwakaanga. Ndio.
Simama. Simama. Niinue haraka haraka. Hamna kushikana hapa. Leta huku. Simama. Nini?
Natoka.
Mamake anakuwa mzima.
Natoka.
Kanyaga mashetani.
Sema wanakaangwa barabara.
Amen.
Kanyaga. Simama. Mama. Mwachie mamake.
Wako kwenye
Pressure, sukari, kila kitu naishusha.
wamewekwa kwenye sufuria la moto hapo.
Hatari gani? Hatari gani? Unisamee nini?
Naomba toba.
Hujui.
Naomba rehema.
Alafu leo simamisha.
Nisamehe.
Simamisha haraka. Toba gani? Wewe hamna kitu asikutishie. Wewe mwachie. Haya mwachie, mwachie wewe. Wewe wewe. Wewe wewe wewe. Mwachie, usitumie nguvu. Ngoja wewe.
Ongeza makofi na vigelegele.
Mle.
Namna Baba anafanya ishara na miujiza.
Sasa wewe unaenda kumfuata nini tena? Ngoja akupasue. Nini?
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Sasa unamfuatia nini? Wewe nini? Nyanyua leta hapa. Sikiliza maagizo. Baba. Utasimama? Simama, leta hapa. Muru amuru. Amuru aje. Simamisha hapo. Simama imara. Wewe ndio unapiga piga watu. Simama. Nini? Mama yake achiwe. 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 Na hamna kurudi. Hamna kurudi.
Ongeza makofi na vigelegele.
Natangaza uzima kwa mama yake, mshangilie Yesu ameponya.
Makofi kwa watu waliobarikiwa. Makofi kwa ajili ya ishara na miujiza. Ongeza kelele zaidi.
Pigie mamako simu, saizi ameshasimama na tembea. Nyanya mikono juu, sema asante Yesu. Pokea nguvu. Yesu makofi.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Pole. Diana. Mwite Diana, mwambie njoo. Kamchue hapa huyu. Pole sana. Ehe. Watu ambao hawana kazi waje mbele. Na kama sasa ile umeshakuja usiharibu mpako hapa. Wale ambao wana kazi mstari hapa, hawana kazi. Ninyi mlivyokuwa na kazi mnatoa mafungu ya 10. Kama huna utatoa nini? Piga mstari kuja. Pole. Inua mikono yenu. Sema leo lazima nipokee. Napokea kibali, napokea kazi, napokea kibali, napokea kazi. Pokea kazi yako. Umesahau huyu hapa. Kwa nini amsahau? Hajasahau, wewe ndio umejiingiza. Sema napokea kibali katikati ya miaka hii. Pokea kibali. Touch, pokea kibali. Touch, pokea kibali. Touch, pokea kibali. Touch, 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 touch. Shikeni watu waisee, wekeni watu wanaumia. Touch, pokea kibali. Pokea kibali. Touch, touch. Tumbo lina njaa hilo. Pokea katika jina la Yesu. Touch, pokea kibali. Touch, pokea kibali. Pokea kibali. Touch. Chia. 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 Sogeza huku. Majini yako hapo. Piga. Piga. Ng'oa. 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 Touch. Mkono. Yamekaa kwenye mkono. Eh? Unataka afe?
No.
No nothing.
There's nothing here.
No nothing.
Yeah, just poor.
Ni poor kabisa.
Poor. No money.
Touch. Na
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Nakimbia. Hayo juu kwa juu. Sogeza mbele. Malaika mlete hapa. Malaika mlete hapa. No nothing. Malaika mlete.
Chapa makofi.
Touch. Nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani yako, wale majeshi wote wa kuzimu wanakatwa.
Atarudi ndani yako tena.
Chapia tu makofi na vigelegele. Ongeza kelele za shangwe kwa watu waliobarikiwa.
Naitwa Devota mtumishi. Madhabahu hapa yanalipa, lakini nashangaa maisha yangu hayaendi. Kazi napata. Jumapili iloisha nilitoka hapa nikipigiwa simu kuna kazi, lakini
ukaachishwa.
Nimekaa pale nimepigiwa simu nyingine kuna kazi, lakini hakuna hiyo kazi, sitaki.
Hautaki?
Nataka tu tajiri tu.
Kimbieni wote majini. Nawapisha. Nawapisha.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya watu kufunguliwa.
Naona neema ya Mungu juu ya maisha yangu. Ui, mzungu amenikimbia. Kenya naenda wanazuia. Kenya naenda wanafunga. Kazi nataka sieleweki.
Naamuru upate kazi leo.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza kelele kwa watu waliobarikiwa.
Sikiliza. Ukishaombewa ukipata kazi, banana na mtu aliyokuombea ili ukapate nini? Kazi. Ukipata kazi alafu kaachana na madhabahu, madhabahu ina wivu. Ni Mungu mwenye na nabii wake ana kula mwenyewe, na usije tena kwenye madhabahu kumtumikia Mungu. Nina wivu. Na Mungu ana nini? Kwa hiyo unapopata kazi, hatua ya kwanza ni kuijali mahali ulipoombewa na kusimama na kufanya kazi ya Mungu.
Ongeza makofi ya shangwe zaidi.
Nani ana wivu na mtoto wake hapa? Wewe hauna eh? Basi hauna akili. Nataka jibu lake. Mungu mwenye anataka ukipata kazi utumike kwenye madhabahu yake, utumike na nabii wake. Alafu wewe utumike, unataka ukipata ukimbie, ukimbie unaenda wapi? Utaona lakini hauta kula. Sasa ukipata kazi una banana, ukipata hela una banana na madhabahu iliyomimina baraka. Mungu akubariki sana.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya baraka.
Amen.
Amen.
Nini tena? Wangapi hawajapakwa mafuta? Sawa. Wale ambao hawajapakwa mafuta sio watoto, watu wazima, kwa ajili ya maisha yao waje mbele. Yaani wengine walikuwa hawana kazi. Wale ambao wana kazi tumemaliza eh? Haya, wengine ambao hawajatiwa mafuta waje mbele. Usiende bila mafuta. Hii mafuta imeandaliwa kwa ajili yako. Usiende bila mafuta, sawa?
Chapa makofi na vigelegele.
Amen.
Ni kongamano la kufungua baraka.
Yeah. Yeah. Sogea. Ndio. Wangapi hawajatiwa mafuta? Kwa wote mmepata? Wote mmepata? Wote mmepata? Kelele za kupata.
Makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Sema leo nataka kibali kwenye huduma yangu, kwenye mahubiri yangu. Bwana, nipe kibali, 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 nipe kibali. Haya, pokea kibali. Pokea kibali yako, pokea kibali yako, pokea kibali yako, pokea kibali yako katika jina la Yesu. Pokea kibali yako kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kupokea kibali.
Tazama, wewe ni mwana Mungu
wa wote wenye mwili,
Wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Tusimame wote. Punga namna hii. Hey!
Tazama, oh,
Wewe ni Bwana
Mungu
wote wenye mwili.
Je, kuna neno
Je, kuna neno
usilo
usiloliweza?
Tazama, oh, wewe ni Bwana Mungu wa
Wote wenye mwili.
Je, kuna neno
Kuna neno
gumu lolote usiloliweza?
Daudi, umekuja kuomba madhabahu msamaha au ni vipi? Umemkosea mtumishi wa Mungu. Njoo simama hapo. Daudi, nakuuliza, nyumbani kwangu ulikaa mwaka bila kufanikiwa? Eh?
Hapana baba.
Ulikaa mwaka bila kufanikiwa?
Hapana baba.
Sasa mahali unapokaa ukafanikiwa ndani ya wiki 3 au mwezi moja, ile ni sehemu sahihi, ni kwako hapo.
Samahani baba.
Usidanganywe.
Ndio.
Wachungaji si walikuwepo kule milimani?
Ndio.
Sasa mbona wasikusaidie? Maombi, mafuta ya kiroho, ukaoa hapa mtoto wangu. Mtoto wangu ulimuoa hapa na umemkuta hapa, tukakushika kama mtu mwenetu. Wanasemaje kule kwenu? Mwenetu au nani? Hebu sema kikwenu.
Mwana wetu.
Ndueru.
Mwana wetu kweli. Unapasua sahani ya chakula. Unakula alafu unapasua sahani. Usirudie hiyo kitu, sawa? Mimi ni babako wa kiroho. Mimi ni babako wa kiroho. Watu hawafanyagi hiyo kitu uliofanya, sawa? Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi niko hapa.
Mimi niko hapa.
Sitolewi na mtu yoyote.
Sitolewi na mtu yoyote.
Wala makosa hayatajirudia.
Wala makosa hayatajirudia.
Haya. Sasa nikikutia mafuta, uache sigara, uache kila kitu.
Amen.
Wacha. Wacha kila kitu.
Amen.
Ulikuwa umeshaacha, sasa ukianza utoro ndio unaenda kuanza.
Amen.
Mtie mafuta. Kaa hapo. Mimi upako nimepata kwa makofi.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana Yesu, naomba umpe amani na furaha katika maisha yake. Muinue katika nyumba yake. Tabia zote ambayo adui anazileta ndani yake nazikemea katika jina la Yesu. Nazikemea katika jina la Yesu. Nazikemea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nazikemea kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Mke wako yuko wapi? Sisi hatuongelee makosa ya mtu madhabahuni, sawa? Tunakuambia tu acha utundu. Shikaneni mkono. Simeona hapa. Yoyote atakayevunja nani naziri hapa ni shauri yake.
Ndio baba.
Atajuana na huyo Mungu wa hapa, sawa?
Ndio baba.
Mimi baba yenu silaanigi, na bariki tu.
Ndio.
Kwa nimewabariki mkaishi kwa amani, mkarudiane vizuri na mumrudie Mungu vizuri na maisha yaendelee.
Amina baba. Amina baba. Amina. Amina baba.
Mtu asije akakudanganya akakuonga utoke. Akuonge utoke, anataka kuue huyo. Yaani mimi nije nikuonge utoke kwenye kanisa lako wakati sina kitu nilokusaidia. Usikubali hiyo kitu, utauawa wewe.
Sawa baba.
Mauti inakufuata nyuma yako. Kwa hiyo usikubali.
Sawa baba.
Simama kwenye kanisa, maisha yaende.
Sawa baba.
Hawa watu wote sio wajanja wote hao. Huyu hapo mtume sasa hivi alikuwa anahubiria hapo. Mtume si huyu hapo. Ana kanisa wapi unapajua?
Hapana baba.
Usikiaje anayo?
Nasikia.
Wewe hutaki kuwa kama yeye, yani kufanana?
Nataka baba.
Wangapi wanataka kufanana na mtume?
Chapia Yesu
Nyosha tu mkono hivi kama unataka kufanana. Hebu njooni hapo wanataka kufanana. Njooni mbele. Wanataka kufanana. Pokea Pokea. Ehe. Mmoja huyo. Pokea. Mbili. Pokea. Tatu. Naona sasa watu wote wanataka kufanana. Kaa uwe chombo, sawa? Imetoka hiyo. Haya. Kaa uwe chombo. Pigia Yesu makofi zaidi.
Ongeza kelele.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanafanya